Leo tumekuwepo hapa mkoani Tanga kwa lengo la kukutana na wafanyabiashara wanaohusika na masuala ya hoteli, sehemu za burudani, kumbi, lakini vile vile wa usafirishaji. Lengo ni kuzungumza nao kuhusu masuala ya utoaji wa risiti za EFD katika biashara zao, lakini vile vile ilikuwa ni nafasi nzuri ya kusikiliza maoni yao, kusikia malalamiko yao, lakini vile vile kubadilishana mawazo juu ya masuala mbalimbali ya ufanyaji biashara katika mkoa huu wa Tanga na hasa hapa kwenye jiji la Tanga. Tumezungumza mengi na hakika tumejibu hoja kadhaa ambazo walikuwa nazo, lakini pia wametupa maoni mazuri ya kujenga na kuendelea kushirikiana vizuri. Kwa hiyo tunawashukuru kwa hilo wafanyabiashara, na kufanya hivi tunatimiza yale maelekezo ya Mheshimiwa Rais ya kukaa na wafanyabiashara, kujadiliana nao, kutatua changamoto zao, kuwaelimisha mara kwa mara ili hatimaye waweze kutekeleza wajibu wao pasipo kusukumana mara kwa mara. Pale ambapo mfanyabiashara ana changamoto asikae nayo, bali afikie meneja wetu wa mkoa ili waweze kujadiliana kutatua changamoto. Pale ambapo mfanyabiashara ana hofu ya jambo lolote, asikose kufika katika ofisi zetu na asikae pembeni akawa labda anapewa maelezo kutoka kwa vishoka na watu wasio na ufahamu kumtia hofu bure, kwa sababu sisi ndio mamlaka na ndio tumepewa sheria kuisimamia, na tuhakikisha kwamba tunawashirikisha wafanyabiashara kadri inavyowezekana ili wasiingie kwenye matatizo ya kuingia kwenye madeni, wasikose kulipa kodi zao kwa sababu yoyote ambayo iko ndani ya uwezo wetu. Kwa wafanyabiashara wote nchini na hasa wale ambao wanastahili kutoa risiti za EFD, ni kwamba jambo hili litawaepusha na adhabu sio za lazima kama kulipa faini, vifungo na au hata kupata matatizo ya kubugudhiwa mara kwa mara. Cha msingi watoe risiti. Lakini pia niwakumbushe wananchi kwamba swala la kudai risiti swala la msingi, kwa sababu na yenyewe hata mwananchi aliyepata huduma au kununua bidhaa asipodai risiti anaweza kukumbwa na adhabu ya kulipa faini kati ya 30,000 hadi milioni 1.5. Lakini toe msisitizo na wito kwa wafanyabiashara wote wanaojihusisha na biashara ya mahoteli, sehemu za vinywaji na sehemu za burudani, kwamba tumeona kumekuwa na kulegalega katika baadhi ya maeneo ambapo wateja wanapata huduma lakini hawapewi risiti. Tunasisitiza kwamba ni vizuri kutoa risiti kuepuka usumbufu. Lakini mwisho nitoe pia wito kwa wafanyabiashara ambao wana madeni ya kodi, basi wayalipe kwa wakati, kwa sababu si lengo ya TRA kuwatoza faini na adhabu. Faini na adhabu zatozwa kutokana na mtu kuchelewa kulipa kodi yake na liko kisheria. Tusingependa tufike huko, kwa sababu adhabu na riba si sehemu ya malengo tunayopewa kukusanya, bali inatokana na ucheleweshaji wa ulipaji wa kodi. Lakini pia pale ambapo mtu anapata wito juu ya masuala yake kodi, asichelewe au asikose kufika katika ofisi zetu, kwa sababu ndio msingi wa kupata majadiliano na mwafaka ili tuweze kwenda kwa pamoja.
Katika kikao ambacho tulichokuwa nacho leo hapa, tunashukuru mkurugenzi wa elimu kwa mlipa kodi ambaye amekuja kututembelea Tanga na tumepata nafasi ya kuzungumza naye na tumepata elimu nyingi tu nzuri, lakini pia inaendelea kutuweka karibu kwa sababu sisi na Mamlaka ya Mapato Tanzania wote ni wadau wa maendeleo ya nchi, sisi kama walipa kodi, lakini na wao kama wasimamizi wa kodi.